Kwa wale ambao hawaifahamu, Nama Foundation ni taasisi ya kimataifa inayohusika na program za kusaidia masuala ya kielimu na kuzijengea uwezo taasisi ama mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ama mashirika ya kijamii. Katika elimu kwa Tanzania tuko tuna program na nafikiri IPC pamoja na shule yenu ni moja ya wadau ambao walikuwepo katika hii program. Sasa programu yetu kubwa sana ni ya kimafunzo, na nyinyi mmekuwa hadhiri, shule zilikuwa zimefungwa na mikusanyiko ilikuwa imezuiwa na shughuli mbalimbali pia vile vile nazo zilikuwa zimezuiwa, zilizopelekea kwamba kukawa na changamoto ya hapa na pale, hasa mzunguko wa kawaida wa masuala ya kimapato. Nama Foundation kwa kushirikiana na wadau wake walioko hapa Tanzania, Nice Tanzania, pamoja na taasisi kongwe ambayo ina zaidi ya miaka 20 An-Nahal Trust, wakaja na fikra kwamba tuna haja ya kuwasaidia ndugu zetu ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kukumbwa na changamoto, hasa kipindi hichi tulichokuwepo katika changamoto ya Corona virus. Sisi tunafahamiana. Wakaamua kutenga fedha. Fedha hizi zikagawanywa katika mafungu makuu matatu. Lakini hili ambalo mnaliona limetukusanya hapa ni mojawapo ya hiyo program kusaidia familia ama kaya ambazo kwa namna moja au nyingine basi kuwepo kwa lockdown, kuwepo kwa kufungwa mashule na taasisi tofauti tofauti, basi imewaathiri kwa namna moja au nyingine. Sio lazima kuwa wawe wameumwa, si ndio? Nafikiri nyie ni hadhiri, program za shule zikisimama kidogo inakuwa mtihani kwa walimu. Kama sio wote basi asilimia kubwa wanakuwa na changamoto kubwa, si ndio? Na viongozi wenu walifika mpaka taarifa zao tukazipeleka juu. Kwa hiyo Nama Foundation katika kile kidogo ambacho ilichojaliwa kuzifikia kaya 5,000, tunamalizia sasa hivi, tushazifikia kaya takriban 4,800. Tukimalizia hapa tunaenda kwenye idadi hiyo 4,800 Tanzania bara pamoja na visiwani, si ndio? Kwa hiyo basi tumeona basi tuje na hizo parcel mnazoziona mbele yenu ama msaada huu wa chakula ni parcel za chakula ambacho tuna imani kwamba zitawasogeza. Nasogeza na hivi sasa hivi tunaingia katika maandalizi ya kurejea katika masuala ya mafunzo. Tuna imani basi itatupa nguvu. Itatupa nguvu kwa kuweza kurejea na kasi mpya na ari mpya kwa ajili ya kuweza kufundisha wanafunzi wetu. Humo kuna mchele kilo 10, kuna unga wa sembe kilo 10, kuna unga wa ngano, kuna mafuta lita 5, kuna maharage kilo 8, kuna msukari kilo 5. Lakini sambamba na hivyo pia vile vile tunaambiwa corona haijesha moja kwa moja, si ndio? Lakini imepungua kasi kubwa. Sasa hivi tunazungumza kutokomeza, tunaelekea kufanya nini? Kuitokomeza. Kwa hiyo tuna imani sabuni hizo sambamba na matumizi mengine pia zitawasaidia katika masuala ya nini? Ya kusafisha mikono. Sawa eh? Haya ndio madhumuni ya Nama Foundation kufanya hii program, na haya ndio yalikuwa malengo ya sisi kuweza kufika hapa, kuweza kuonana na nyinyi.
Niwashukuru walimu na wafanyakazi kwa ujumla kwa kuitika wito, japo ulikuwa ni wa muda mfupi sana. Vinginevyo msinge kuwepo kwa wingi wenu, maana yake zoezi hili singetekelezeka kama ambavyo limetekelezeka. Kikubwa tuwaombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie, awape moyo mkunjufu, lakini pia awazidishie kila la kheri katika mambo ambayo wanayafanya na sadaka hizi ambazo wanazitoa.